Yo yo, what you going? Mimi naitwa Pino Rhymes, sote Jamaica's body talented boy, na leo tuko kipande fulani hivi cha hapa ni airport fulani hivi ndani ndani, so tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya interview na upcoming artist ambaye anapatikana huku. Ni jamaa fulani ambaye anafanya mziki ambao ulikuwa mzuri kabisa, ni yake masikio yako kusikia kile ambacho kilichokuwa bora. That's why Pino Rhymes niko hapa na Kolila Media, kazi yetu ni kukuletea kile ambacho kilichokuwa kizuri. So tumemtimbia leo maskani kama unavyoona kabisa, na tuko hapa leo tayari kabisa kwa kupiga story. So tunaelekea kipande fulani hivi ambacho yeye anachopatikana street kwake, kujua mawili matatu kile ambacho kinachoendelea hapa. Bwana, kwaje? Kama kaa shwari. Vipi mzee? Kama kaa. Niambie kaka. Kwema kabisa. Ah, nashukuru sana bwana. Yo, kama nilivyokuambia kwamba tuko kipande fulani hivi cha airport. Tuko hapa kwa ajili ya kupiga story na leo tumekuletea exclusive interview na mwanetu hapa. So tunajua mawili matatu kupitia kwake yeye na kile ambacho anachokifanya, au vipi bwana? Inakuwaje?
Sana mzee, kama kawaida.
Kama kaa. Mzuka kabisa.
Mzuka baba.
Wewe unakuita nani?
Mimi jina la usanii naenda kama Essential Boy TZ.
Unaona kama
Essential Boy TZ.
unafanya muziki aina gani?
Nafanya mziki Afro Niger.
Afro Naija. Mbona muziki fulani ambao umekaa kimbele sana, sio kibongo bongo? Kwa nini umechagua muziki huu?
Sababu ninachoamini mimi kwenye mziki wa Afro Niger, endapo hata nitatoa ngoma moja ambayo ni kali, sitosikilizika Tanzania peke yake. Kwa mfano mzuri ukimwangalia Lui ni mbongo, ila mafanikio yake ni makubwa tofauti na wasanii ambao ni wadogo wadogo, wengine wakubwa. Kimaendeleo huwezi ukafananisha maendeleo yake na wasanii wengine.
Kwa hiyo in short kwamba unafanya muziki si kwa target ya Kitanzania.
Wana si Tanzania, yani kimataifa kama itawezekana. Ndio sababu natumia lugha mbili.
Lakini sasa yani ile complete kabisa. Yani target yako na maana wewe ni siki, yani sio bongo.
Target ni bongo, si nyumbani.
Sasa kwa nini usingefanya hata bongo flavor?
Mimi sio kama nafanya Afro Niger peke yake, mimi naandika pia, ni mwandishi. Singeli. Yani ni mziki, yani mziki wote mimi naweza nikafanya nikachora, ila nimebase kwenye Afro Niger na ndo ambao na feel kufanya kila wakati.
Kwa nini usifanye hata singeli?
Singeli tupo wengi.
Na wewe pia unaongeza hapo hapo kati ya wingi, na wewe pia huwezi jua.
Inapohitajika kufanya ninafanya. Ikifika wakati tutafanya.
Lakini kwa sasa hivi bado.
Kwa sababu najitafuta, unaona kibao zipo mtaani, tunatakiwa tuzisukume kwanza wazisikie, alafu ndo tuwachanganyie.
Kipaji chako cha muziki wewe ulikigunduaje yani? Kuna mtu ambaye alikwambia kwamba unajua kuimba au wewe mwenyewe tu uliona kwamba mimi kama nina kitu hivi kwenye muziki?
Alikiba.
Au
Alikiba sheku ni nilikuwa natoka na msanii underground anaitwa Alingo, Alingo Drizzy. Nilikuwa natoka toka naye sana. Siku moja brother aliuliza kwamba wewe ni msanii, ila nilikataa kwa sababu mimi sikupenda kuwa msanii. Ndoto zilikuwa ni jeshi. Hata mpaka nikaingia kwenye masuala ya migambo hivi na hivi sababu ilikuwa ni jeshi. Ila baada ya bro kusema, na ni kitu ambacho nikikikataa siwezi. Nishasema mara kibao mimi sitaki kuimba, muda mwingine unajikuta unashika peni, tunokitoa chuma. Kama hivyo.
hali wewe ulikutana naye vipi yani?
Alikuwa anakutana naye mara nyingi sana sigara, uwanja wa sigara. Na mpaka leo sidhani kama anajua anafanya muziki.
Kwa kuwahi kuona tena kipindi unafanya muziki.
Kipindi hicho mpaka leo. Sababu ni kitu ambacho nilikuwa feel kufanya.
Toka akwambie kwamba unaweza ukafanya muziki, kitu gani ambacho labda ulishawahi kumuonesha kitu?
Yeye hakuniambia naweza, ila aliniambia jihusishe na kitu chochote cha muziki. Kana kwamba ni msanii kaona na jicho lake. Mbona kama huwezi kuimba, force hata kazi yoyote kwenye muziki, kwenye sanaa ufanye, wewe director au producer. Na mimi siwezi kweli, yani napenda niache, ila muda mwingine unajikuta tunafanya, nafanya.
Nyumbani kwa mara ya kwanza tu kuona au kujua kwamba unafanya muziki, ni kipi ambacho ulianza kuambiwa kabisa na wazazi?
Mimi mzee wangu alikubali nifanye, ila aliniambia fanya muziki lakini sitaki uniombe hata 100 kuhusiana na muziki, ila fanya.
By the time ulikuwa shule au ulikuwa tayari ushamaliza?
Nipo shule. Nimeanza kuimba na maliza la 7, form 1 ndo rasmi. Ila kuingia studio nilianza kuingia studio form 2.
Na hela ya kuingia studio uliipatia wapi?
Pia hapo kwenye studio pia naweza kusema ndo kitu ambacho kimenisukuma kufanya. Watu wengi wanatoa hela nyingi studio, ila nashukuru Mungu kwamba napata zile bahati. Mimi mpaka leo studio mara nyingi hivyo naishi kwa love tu, upendo basi. Mtu anakubali ulichokuwa nacho, anapenda ushare na wewe basi. Kwa hiyo habari za kutoa mamilioni si malaki ya bado. Ila wapo maproducer ambao Kwa sababu ya brandi zao na sikili au kupata nafasi ya kusikiliza. Ndio
Mpaka sasa hivi so far ushabahatika kutoa ngoma gani ambazo zipo radio na kuna zingine ambazo labda ziko YouTube, umefanikiwa kutoa ngoma gani?
nyimbo ambayo nimepush mtandaoni ni moja, lakini bado pushing yake ni ndogo. Inahitajika bado tuipush zaidi. Kienda Boomplay, kwenye digital platform zote unazipata. Boomplay, Audiomack, YouTube, ukasearch Essential Boy TZ, Essential Boy TZ Mideko unaipata.
Sasa kwa nini umetoa ngoma afu ni promotion yake ni ya kawaida, na kama unaamini kama ni ngoma yako ni kali, kumefanya promotion ambayo ni ya kawaida sana, how?
Natamani kufanya promotion ndogo bro. Shida kubwa ni fedha, afu mablaza ambao wananisupport mimi labda tuseme uwezo wao kidogo umekuwa down, ila angekuwa na uwezo angenipush. Sema ni mablaza ambao wananitafutia watu wenye uwezo ili tufike. Lakini kaenda zimekuwa nyingi na ni kwa sababu hatujakutana na watu, ila tungekutana nao na mimi ningekubali.
Sasa support ya aina gani? Kwa sababu naona kabisa kwamba kuna familia hapa ipo kibao ya kutosha. Je, hawakupi support ya aina yoyote?
Support wananipa, lakini pia ni kwa sababu mimi mwenyewe niliweka hide, yani kama siri. Bado sikutaka kuwa, sababu ni kitu ambacho nilikwambia nilikuwa sikipendi, yani sikifagilii kabisa. Ila sasa hivi nimetokea, yani inabidi nizame kabisa kwenye sanaa.
Ngoja turudi kwanza kwa Blaza kwanza. Hiyo Blaza, wewe ushawahi kuhakikisha kwamba huyu jamaa ana kipaji?
Jamaa ana kipaji.
Sasa kwa nini hapewi support?
Sijajua kama pesa pote, lakini ajitahidi. Unajua kila kitu inatakiwa kwa watu wakione naweza waweze kumpa support. Kwa hiyo anatakiwa ajitahidi na watu wa
Sasa na mimi naamini kwamba support lazima kwanza ianze kutokea nyumbani. Nyinyi mkiwa kama watu nyumbani na nyinyi ambaye mkiwa mnamuona kama hivi, mna kipi ambacho mlishawahi kufanya kupitia nyinyi akafaidika yeye?
sisi tunamwombea Mungu kwa kipaji chake kiendelee, basi Mungu amsaidie kijana awe na uwezo, basi kipaji kiendelee, basi na watu watatokea tu.
Umesema kwamba ulipata bahati ya kuwa karibu kidogo na Alikiba. Kwa sasa hivi ushawahi kumtafuta hata mara moja?
Hapana bado. Sema nina ukaribu mkubwa sana na Karali ambaye ni producer upo karibu naye na ndo ambaye ananisaidia sana kwenye upande wa kutoa audio.
Yeye anasimama kama nani?
Ni producer.
Yeye ni producer.
Ndio.
Ambaye ni producer kwa kweli.
Ni producer kwangu mimi pia ni ukimzungumzia Karali kwenye media ni mtu mkubwa, nadhani hata unamjua. Kwa sababu ni producer wa kitambo, shafanya nyimbo na kina Dully Sykes nyingi, Alikiba. Hata hivyo wengi sana wafanya nao kazi. Sio producer mdogo, ni mkubwa.
Mpaka sasa hivi Kalali kashapiga mikono mingapi kwa kweli?
Karali kashapiga mikono mitatu.
Mikono mitatu. Na hiyo yote bado hujarelease.
Piga na hiyo
Hiyo yote bado hujarelease, bado ziko ndani hizo ngoma.
zote zipo ndani, ila sio kama anaweka ndani kwa makusudi labda ziwe namna gani, a. Ila ndo hivyo bro. Yaani unachozungumzia hapa support kubwa ni fedha. Muziki unahitaji uwekezaji. Alafu sio wenyewe bado ninatafuta kimtani mtaani hivi. Kwa hiyo ni kazi.
Kuna management au kuna watu tu washikaji ambao wana support michongo yako kwamba iende? Yaani nikizungumzia management ina maana kwamba kuna watu ambao wako, yani wewe uko chini yao, au kuna mtu ambaye labda anawezesha kuna kitu hichi kinahitajika so atawekeza, kuna hichi kinahitajika atawekeza.
Hapana, sina permanent bali ni watu wa nyumbani. Ndio mwingine nafikia hatua kipindi cha nyuma unakosa hata dusko la kufikisha studio, ndo nazingatia kwamba shika nenda kafanye. Ndo support ninazozipata.
Lakini hauna management aina yoyote.
Management ambayo imenishikilia bado sina.
Una kipi kwa kuambia wale management ambao zipo afu zinatafuta hisa ni msanii?
Mimi ninachoambia wawekeze, kwa sababu mimi naamini ninachokifanya. Kama mpaka mziki nafikia hatua kitu nakikataa ila bado nang'ang'ania, basi kuna kitu. Mimi naamini wawekeze. Nasoma maneno, wawekeze tu basi.
Unaweza ukarupa ladha kidogo ya ngoma yako yote?
Nilipomuona pale Sinza, moyo wote mi ukadunda, nikajipa moyo mi nitashinda, nikajipa imani nitashinda. Oh no, oh no, oh yeah. My baby, oh my baby, can you be my lady? Mimi nawe kipenzi, Safari za maskani kufuata mjani, mimi naye chumbani tukiwasha, we feel kama tuko Jamaica. We sing song as a Niger, say we sing, we sing, holala. We go vacation Canada, then we back Egypt kulala. Oya, oya, nana, yani muni kapenda tena, huyo msela amependa tena. Oya, oya, mama, huyo msela amependa tena, ah, ah. Kadata tena, ah, ah. Oh no.
Lui ana nafasi gani katika uandishi wako?
Lui ndo kioo changu mimi.
Kuna kitu ambacho nimekiona mpaka nimekuuliza swali hilo.
Umeona melody?
Yes. Au wewe unasikiaje?
Unaweza kuona melody ni za Lui, lakini mimi ninachoamini wote tunawasikiliza alokuwa mbele. Kwa hata Lui mwenyewe naamini kuna mtu anamsikiliza, ndio maana unifananisha na melody ya Lui. Wote sisi tunawasikiliza wao. Ipo hivyo.
Ulishawahi pia hata aidha ni kum DM au kutafuta namna aina yoyote ambayo unaweza pia kuwasilisha kazi yako kwake, pia akaweka sikio lake kuona kwamba kuna kitu ambacho labda kinafanyika hapo?
Kuna kipindi naenda kwa Navykenzotz nyumbani kwake. Niliendaga na nilifika kupitia mchezaji wake anaitwa Ngasa. Na Ngasa ndo nipa connection mpaka nikakutana naye, na brother alisikiliza kazi akakubali, lakini sikupataga majibu moja kwa moja, ingawa mpaka ndani alinipa utawala kana naenda na hivyo. Ila mara mwisho yeye aliniambia kwamba ngoja niende South Africa, nikirudi mambo yatakuwa sawa. Hiyo ndo kauli aliongea mchezaji wake baada ya kuitana pembeni wakaongea. Na akanipa mpaka namba ya simu. Ila niliposafiri nilipoendaga mkoani Tanga mambo nikapotezaga simu, mambo yakaharibika. Nilivyorudi huku mlinzi akaja kuleta noma, kwa hiyo ndo ikawa mwisho wa kuonana naye. Na hata nikimDM hajawahi kujibu.
Historia yako inaonekana na mashavu mengi sana, lakini mziki wako kuwa umestaki ni kitu ambacho kinanipa maswali mengi sana, sababu safari yako humu ndani kuna watu karibia watatu au wawili ambao umewataja. Moja ni Alikiba, pili ni Navykenzotz. Wewe mpaka unakutana na Navykenzotz ilikuwaje kwaje mpaka kukutana na Navykenzotz mpaka ukapata shavu la design? Alafu pia ghafla tu bin vu leo hii unasema kwamba ni kitu ambacho kimetokea tu kwamba signal tu zimezimwa tu, imekuwaje?
Unajua bro, mimi nafanya muziki, lakini pia mara kwanza uliuliza swala la mtaani, nikakwambia kwamba mtaani wazazi wamebless, lakini hata ukiangalia uruhusuji wake kwamba fanya usinombe hata mia. Kuna muda mwingine kama msanii hutaki kuwa na mawazo mengi, muda mwingine mtu anakuvuruga ujue, vitu vinakuwa vingi. Wewe unaona kabisa hapa na luziopo hapa.
Sasa ulishaenda kuforce hata mara moja kumface hata Aisa, hata huyo Navykenzotz na Real au Aika,
Mimi mwenyewe ndo mimi tamanio langu kubwa ni kukutana na Real tena.
ulishafanya juhudi gani za kukutana naye na zikagonga mwamba?
Nishaye kutoka mara mwisho kwenda alikuwa anafanyaga mazoezi kwenye uwanja Mwenge kule, kuna uwanja, kuna shule moja jina limenitoka, walikuwa wanafanya mazoezi pale. Pale ndo mara nyingi nilikuwa nakutana naye, ila kwa sasa hivi kila nikienda naona amehama na sijajua amehamia wapi, wanafanya mazoezi. Na ni nyumba za watu, huwezi ukaenda tu kurupu kurupu.
Kwenye kumalizia kwamba unawaambia nini mashabiki zako ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Kolila Media, lakini pia unaweza ukataja akaunti zako za Instagram, YouTube, kama una TikTok, wherever unaweza ukataja.
Instagram natumia kama Essential Boy TZ. Kwenye digital platform zote ndo jina nalotumia hilo. Lakini pia neno kwa mashabiki wajiandae, nikipata nafasi na mimi ya kusikilizika hata kwenye redio moja watafly, kwa sababu mimi naamini mimi najiswitch. Kitaka mapiano nabadilika na sitotoa boko.
Ushawahi kufanya hata mapiano?
Ama piano labda kumcholea msanii basi.
Umewachorea watu wangapi?
Nimewacholea wengi, ila wengi ni wadogo kwa sababu hatukupata nafasi za kukaa na hao wakubwa kawacholea.
Basi fresh mwanangu, so tunaweza kutafutana tena siku nyingine ya kupiga story ambazo kama kuna kitu ambacho utakuwa labda unakihitaji Unaweza ukapiga simu hapo fresh, sisi tutakuja hapa kama kawaida, tutakuja tutafanya interview kinyamwezi kabisa.
Basi hiyo bomba mzee.
Fresh au sio?
Hapo full.
Mimi najiacha. Yo, I hope utakuwa umeenjoy kile ambacho tulichokupiga hapa story na mwanetu, na imekuwa vizuri kabisa sisi kufika hapa na kujua kile ambacho kinachoendelea kipande hichi hapa. Sisi tuko kipande fulani hivi cha airport, mtaa fulani hivi kwa Mpogolo hapa, sisi tumejiacha kupiga mastori yetu fresh kabisa kinyamwezi, na imekuwa vizuri kabisa. Wewe ambao unatuangalia sasa hivi kupitia Kolila Media, unaweza ukaja katika akaunti yetu ya Instagram pale tunatumia kama kolila_media, lakini pia njoo katika YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama Kolila Media na kwa fresh kabisa. Dondoka katika akaunti yangu ya Instagram natumia kama pino_rhymes. Njoo pale hata TikTok pia natumia kama Pino Rhymes pia na kuonyea mwezi kabisa. Njoo pale dondosha comment yako. Unaweza ukatwitter pia mtaani kwako, afu itakuwa fresh kabisa, sisi tunaibuka.